Leo tunajifunza somo lenye kichwa kinachosema changamoto za mahusiano ya vijana yasiyo na maandalizi. Changamoto za mahusiano ya vijana yasiyo na maandalizi. Mahusiano yasiyo na maandalizi, changamoto zake. Tutaangalia kwanza juu ya mafanikio ya safari ya maisha ya vijana. Vijana mnasafiri, lakini safari yenyewe iwe ya mafanikio, ufike unakokwenda. Usiishie njiani, usipate ajali njiani. Leo hii kuna ajali nyingi sana zinatokea kwenye maisha ya vijana, hawafiki kwenye hatima ya maisha yao Mungu aliyowakusudia. Tutajifunza juu ya hasara ya kijana kuchezea maisha yake ya leo. Leo ni mtaji. Mfanyabiashara ili aweze kufanya biashara zake vizuri anahitaji mtaji. Bila mtaji hawezi kufanya biashara. Sasa mtaji wa maisha ya kijana ni leo. Ukiichezea leo, kesho utajuta. Kuna somo moja nilikuwa nafundisha, labda umesikia kwenye clip moja, juu ya kutimiza ndoto za maisha ya vijana. Nikasema kwa kawaida inatakiwa mtu akishafika miaka 50 atakiwi kuanza kuhangaikia ugali. Yaani ukishafikisha miaka 50 haitakiwi tena uanze kuhangaika utakula nini, kutafuta hela ya kula, yaani kukimbizana kutafuta ugali. Miaka 50 anatakiwa ugali uwepo, sio kukimbizana kimbizana, sio kubangaiza bangaiza. Hiyo sio miaka ya kubangaiza. Miaka 50 lakini ndio uanze kutulia sasa, unakula life. Kwa sababu ili life lina miaka 20 tu. Ile cream una miaka 20 tu ya kuila. Baada ya miaka 20 unaanza kutema. Sasa unakuta mwingine ana miaka 50 hajaanza hata kula. Utakula lini? Na utatema lini? Kwa sababu lazima uteme. Fika miaka 70 unaanza kutema ulivyokuwa umeviingiza. Unarudi kwenye utoto. Si mnao bibi zenu, mnawaona babu zenu? Kadri anavyozidi kuwa babu, anavyozidi kuwa bibi, anarudi kwenye mazingira ya utoto. Mtoto alikuwa anatunzwa, alikuwa anasomeshwa, alikuwa anapelekwa hospitali, alikuwa anahudumiwa, alikuwa anafanyiwa kila kitu na wazazi wake. Mzazi na anarudi kule. Ukishakuwa na miaka 50, sio tena kuanza kuhangaika kwamba nitakula nini leo, nitavaa nini, nitalala wapi. Yaani ukishafikisha miaka 50 unatakiwa chakula sio tatizo, ugali sio tatizo, chakula cha kulisha familia sio tatizo, nyumba unayo. Miaka 50 unatakiwa uwe na nyumba yako. Miaka 50 unatakiwa uwe ubangaizi kuhusu ugali na chakula. Maisha yako yamekaa kwenye mstari. Miaka 50 ndio mwanzo tunasema ile krimu ya maisha ya mwanadamu anaila kuanzia mwaka 50, miaka 50 mpaka miaka 70. Una miaka 20 tu ya kula krimu ya maisha yako. Sasa leo hii watu wengi sana, baba zenu, ndugu zenu, babu zenu, wanafikisha miaka 50 na ajui anakula nini leo. Anafikisha miaka 50 hana kwa kulala. Bado anakimbizana na nyumba za kufukuzwa huku na kule. Kwa nini? Kwa sababu alicheza na leo. Ile jana alipokuwa amepewa leo yake, aliifanyia mchezo. Ilipofika kesho kutwa ndo anakuja kukurupuka mambo aliyotakiwa kuyafanya toka siku ile juzi ndo anataka kuyafanya leo, wakati ambapo itakiwa leo sio kufanyia kazi yale. Leo ulikuwa unatakiwa utembee, unakula mtandao ulioutengeneza ulipokuwa kijana. Ndio maana nimesema hapa kwenye kitabu tafundisha hasara za kijana kuchezea maisha yake ya leo. Unachezea leo, unalia kesho. Ndio maana sisi tumekuwahi kukufundisha ili uwe na kesho nzuri. Amen. Ili uwe na kesho nzuri. Na jambo la tatu tutajifunza jinsi ya kijana anavyoweza kulinda kusudi la Mungu katika maisha yake. What is the purpose of God in your life? Kusudi la Mungu katika maisha yako ni nini? Na unawezaje kulitunza lile kusudi la Mungu katika maisha yako likatimia? Watu wengi wanashindwa kutimiza kusudi la Mungu, wanakufa, wanashindwa.
Mungu alichokuwa amewawekea hawajakitimiza bado. Kwa hiyo kama kijana hujaletwa kwa bahati mbaya. Kule mwishoni kuna kusudi la Mungu ambalo unatakiwa ulitimize. What is it? Na utalitimizaje? Tutajifunza juu ya dalili za kumtambua mwanaume ambaye bado hajakomaa kuwa mume. Kijana ambaye bado hajakomaa kukufaa kuwa mume. Ukimuona mwenye dalili hizo, kama nilivyosema, kaa mbali. Hajakomaa, hawezi kukufaa kuwa mume wako. Tutajifunza pia juu ya tatizo la wanaume anayechumbia na kuacha kila siku. Unachumbia, unaacha, unachumbia, unaacha, unachumbia, unaacha. Wewe mwenyewe unayechumbia na kuacha utaathirika vipi? Na yule utakayefanikiwa kumwoa, kuna athari gani za kuoana na mtu ambaye ana historia mbaya ya kuchumbia na kuacha, ya kuchumbia na kuacha? Katika kitabu hiki nimezungumzia pia juu ya changamoto za vijana wanaozungukwa na madeni. Kijana mdogo tu sasa hivi una madeni. Shati uliovaa mkopo, gauni uliovaa umekopeshwa, simu ulionayo umekopa, unakopa mpaka vocha Tigo. Mpaka message unakopa. Wangapi hapo wamekopa Tigo? Natakiwa kurudisha, rudisha na salio rejesho. Sasa kama kijana tu hivi umeanza kukopa kopa mpaka message unakopa, utasomesha watoto wewe? Utatunza familia wewe? Kwa hiyo tutajifunza juu ya jinsi ambavyo changamoto za vijana ambao wanazungukwa na madeni na jinsi ya kuweza kujinasua kwenye changamoto hizo, kwa sababu usipojitoa sasa, hiyo tabia itaendelea na itakuwa kubwa, itakomaa, utakuja kuwa mtu wa madeni kila kona, na wengine wanaishia kujinyonga kwa sababu anaona anadaiwa too much na hawezi kulipa. Tutajifunza pia juu ya hatari ya kuoana na mtu ambaye hajaokoka. Wadada, na kamkaka kangu lakini akajaokoka, ila nitamuokokesha. Nitazungumzia madhara ya kuchumbiwa na mtu ambaye hajaokoka, moto wake na jinsi ambavyo utalia. Na mwingine anasema mbona yeye muungwana, anywi pombe, apigi watu, hagombani, yani muungwana kweli. Mungu hataki waungwana. Mungu anataka waliookoka. Hata kama ni muungwana kama nini, anatembea kama kobe hivi, ana shida na mtu, huyo ni mtenda dhambi mkubwa mbele za Mungu, na ni marufuku akufai kuwa mume wako au mke wako. Wokovu namba moja. Kwa hiyo kama unapata mchumba na mchumba mwenyewe sifa ya kwanza hajaokoka, yani hapo hakuna mjadala, hakuna kuangalia tabia, hakuna kuangalia mwenendo, hakuna kuangalia Bwana anasemaje. Bwana hasemi chochote, hapo hakuna mjadala. Jibu la Bwana liko wazi kabisa, msifungiwe nira pamoja na wasio. Unataka mjadala wa nini tena? Biblia ishafunga mjadala. Kwa kama una mchumba wako na hajaokoka, achana naye. Kama ni vizawadi zawadi, rudisha. Wadada, kama sijui ni mawigi, sijui viwigi, sijui nini, rudisha. Mwambie mpelekee mama yako, kuanzia leo mimi naenda na Yesu. Mama yake mwenyewe hana hata wigi, anasuka vipilipili.
Wewe unavaa wigi na mamake mwenyewe hajawahi kumnunulia wigi. Mwambie ili wigi mpelekee mamako, atakubariki zaidi. Usiolewe na mtu ambaye hajaokoka, wala usioe mtu ambaye hajaokoka. Na pia usijaribu kumuokokesha mtu. Unaenda unamshawishi, wewe nenda kwa mchungaji. Kuna mmoja nilikuwa namfahamu, kaenda kapata mchumba hajaokoka. Na kwa sababu akajua akija huku kwetu hatufungishi ndoa ya mtu ambaye hajaokoka. Kwa hiyo binti ndo kijana wake ndo hajaokoka, kaenda kambembeleza, bwana wewe nenda kanisa fulani, sio la kwetu, lingine. Wewe nenda pale, uzulia ibada, wakisema anayetaka kuokoka nyosha mkono. Wakiita pale mbele wakati wanaombea, jitahidi hata kama hujui kulia ulielie kidogo, angalau vimachozi vitoke, waone kweli huyu ana toba ya kweli. Kijana akaigiza kwenda akafanya hivyo kweli, akaombewa pale, kaokoka. Jamani, kaokoka. Miezi miwili mitatu, mara unasikia kijana ana mchumba anataka kuoa kanisa fulani, kaja kule kwetu kuoa. Kumbe ni dili walishasuka. Binti kasuka dili kumleta kijana kanisani ili tu apate kibali cha ndoa. Sasa unayemdanganya ni mchungaji au ni Mungu? Wale vijana walioana wakaenda nayo kwa udanganyifu huo. Tayari msingi wa ndoa umeanza kwenye udanganyifu ndani ya madhabahu. What do you expect? Unategemea nini? Unapoanzisha mahusiano yako, msingi wake unaanzia kwenye udanganyifu juu ya madhabahu. Tayari unaondoka na laana. Yule mnavyosema jamani wanaenda honeymoon, mnaenda honeymoon mkiwa mmetoka na laana, sio baraka. Kwa sababu mmedanganya mbele ya madhabahu. Kwa hiyo yule kijana alioa, mwezi wa kwanza tu, mwezi wa pili akaanza kumtongoza house girl. Mule mule ndani ya miezi miwili ya ndoa. Dada yuko kazini, huyu bwana akarudi nyumbani, anamtongoza house girl, house girl anakataa, akamshika kwa nguvu. Shika kwa nguvu, akamlaza, akambaka. Na binti akalia, akaenda akamwambia serikali za mjumbe, mjumbe akapeleka serikali ya kijiji ya mtaa, kesi mahakamani. Hajamaliza miezi mitatu tayari anatafuta mawakili. Huyo ni mtu aliokokeshwa, hakuokoka. Kwa hiyo dada, wewe jifanye tu mimi namuokokesha, utanaswa vibao huko ndani. Na hata taka cha kanisa, hata taka cha mchungaji, hata taka cha maombi, anakuambia kwanza mimi sikuwa nimeokoka. Mimi nikutaka wewe tu, mimi sikutaka mambo ya wokovu. Alafu utalia. Kashakuzalisha na watoto watatu, wanne, watano, sita, 12, timu ya mpira. Utaolewa na nani? Utaolewa na nani mwingine? Chunga sana. Pia tutazungumzia juu ya mambo ya msingi ambayo mwanaume au kijana anahitaji kuyajua kuhusu msichana, binti. Kuna vitu vya ndani, siri ambazo wadada hawawezi kukwambia. Wadada wakishataka kuolewa, anakijua kuna mtu anataka kunioa, ana uwezo wa kuigiza tabia ya aina yoyote ili akupate. Kwa hiyo tutakufundisha vitu vya kuviangalia kwa msichana ili uweze kugundua kwamba hata kama anafanya hivi, kwa ndani yukoje. Lakini pia tutajifunza juu ya sababu zinazowafanya wasichana wengi kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Tutaangalia pia jinsi ya kujiepusha na mchumba anayepinga mambo ya Mungu. Tutaangalia pia kanuni za maandalizi kabla ya kuingia kwenye ndoa, nini na nini unatakiwa ufanye. Tutaangalia pia mwanzo wa chimbuko la ndoa kabla la ndoa. Vijana wanaochezea ujana wao na kuharibu na kusahau kujiandaa, madhara yanayokuta ni yapi? Tutajiangalia hayo. Tutaangalia maamuzi yanayoweza kuwaumiza wanandoa wengi leo. Tutaangalia pia juu ya changamoto za wanawake, wanaume kuoa mwanamke aliyekuzidi umri miaka mingi. Vijana mpo? Mdada akikuzidi miaka, kuna changamoto gani ambayo lazima uitegemee kwenye ndoa?
Na nyinyi wadada, kuolewa na mwanaume ambaye amekuzidi miaka mingi, kuna changamoto gani? Ukiolewa na babu, tutazungumzia. Lakini pia tutaangalia muda wa kudumu katika mahusiano ya uchumba. Uchumba unatakiwa udumu kwa muda gani? Ukizidi hapo athari zake zinakuwaje? Ukipungua hapo athari zake zinakuwaje? Tutaangalia athari za mahusiano ya wachumba ya muda mfupi, tutaangalia athari za uchumba wa muda mrefu kupita kiasi, na tutaangalia mambo kadha wa kadha yanayoweza kuafekti wachumba wakati wakiwa na mahusiano yao.